Kitendo cha ghafla ghafla cha Kajala kuonekana na Harmonize kwa mara nyingine baada ya stori mingi sana kwamba wameachana kimewavuruga sana wambea ambao walitoa ubuyu huo wakidai wawili hawa hawapo sawa, mmojawapo akiwa Juma Lokole ambaye alianika mazito sana akadai mpaka gari hazipo na vitu kama hizo. Of course kurejea kwao kuonekana pamoja kumemvuruga na saizi anatokwa povu zito sana akizidi kuinanga hii kapo na kudai kwamba Kajala hana pa kwenda, jua la jioni, kwamba hana mwingine ambaye anaweza akampa maisha. So obvious ilikuwa ni lazima arudi kwake Harmonize kwa sababu ndio mtu pekee ambaye anaweza akamfanya aendelee kukiki mjini. Kafanya exclusive interview na amefunguka mengi Juma Lokole, lakini pia kama haitoshi, kwa Insta story yake ameandika ujumbe akisema, mimba mchezo, kaanza lini kuwapa mimba wanawake? Anacheka hivi, lakini pia anaendelea kwa kusema kapona lini lile tatizo lake, hebu acheni kudanganywa. Akamaliza kwa kufyonza fyonzo refu sana mchi. Sasa Juma Lokole hapa anachozungumzia ni kwamba anasema Harmonize hawezi kumpa mimba mwanamke kozi analo tatizo, tena tatizo kubwa, na so amebidi aseme hivyo kwa sababu Kajala alishare baby pump, ile tumbo la ujauzito akiwa analishikashika, na watu wengi wakaanza kusema hiyo ndo mimba ambayo Mwijaku alidai kaitoa, lakini baadaye ikaja kugundulika kwamba alikuwa akilichezea chezea tumbo la mdogo wake Dorisi Masanja ambaye ndo mdogo wake Kajala wa mwisho kabisa kuzaliwa kwenye tumbo lao, na juzi kati tu wamefanya baby shower yake, so amepita na upepo wa mdogo wake. Wengine wakaanza kumtukana wakimwambia kwa nini atumie tumbo la mdogo wake kutafuta kiki na bwana wake na sio vinginevyo. Mengi yakaibuka, yakasemwa mengi, yakamfanya Juma Lokole amwanike vibaya Kajala akidai kwamba anampa kiki Harmonize kwa sababu anajua hana mwanaume mwingine ambaye anaweza akamuentertain kwa sababu tayari umri wake umekwenda na hawezi kupata bwana mwingine. Lakini pia Juma anatutonya zaidi akidai Kajala baada ya kugombana na Harmonize alikimbilia Zanzibar ambako amekaa kwa takriban siku 4 akiwa anaangalia hali ya hewa inavyokwenda. Of course baadaye baada ya kuwasiliana na Harmonize na kuyaresolve maishu yao, ikabidi arejee na kuanza kupretend like nothing happened, na hapo ndipo likaingia swala zima la Kajala kuugua, huku wengine wakihoji aliumwa kitu gani? Je, ni kweli hiyo mimba aliitoa ama ni kitu gani? Lakini Juma Lokole anatutonya zaidi akidai Harmonize hana kabisa uwezo wa kumpa mimba mwanamke na analo tatizo kubwa ambalo linampelekea yeye asiwe na uwezo huo. Ni tatizo lipi hilo? Juma hajafafanua, lakini pia inaonekana kabisa kaongea kwa chuki nyingi sana, na ndio maana watu wakamporomoshia matusi wakimnanga na kumwambia kwani yeye Mungu mpaka aseme hivyo. Mengi yameibuka na vinasikika vitu vingi sana. Of course yote haya yamehappen baada ya ile kodi ya mwanzo kabisa ya Juma Lokole akituambia mazito sana kuhusiana na ugomvi uliotokea kati ya Kajala na Harmonize baada ya Kajala kumfuma Harmonize akichati na mrimbwende Sofia ambaye ni video vixen kwenye ngoma ya Amelowa ya kwake mwenyewe Harmonize na vitu kama hizo. Lakini saizi wameresolve issue zao na issue zimebadilika. Juma anatokwa povu kama lote.
Kwa hasira Kajala akabeba vilago vyake na kuondoka, na mpaka hivi sasa Harmonize yuko anahangaika kumtafuta. Mbaya zaidi, Kajala ameona mambo haanzi kuyaelewa elewa hivi, kwa sababu tayari yale magari mawili ambayo alinunulia 1 and 2, ile Kajala 1 and 2 zimeshikiliwa na polisi kwa sababu zilichukuliwa kwa mikopo sijui huko kwa Madiba huko South Africa, na kila baada ya miezi mitatu zinalipiwa ushuru, sijui ni kitu gani mwenzangu. Na mpaka hivi sasa Kajala hana tena hizo gari, zimeshikiliwa kwa muda usiojulikana. Harmonize ameshindwa kuzigomboa ili Kajala aendelee kutamba nazo mjini. Na of course Juma hata baada ya kufunguka alichokifunguka, Sio Kajala wala Harmonize walipoamua kuingia live kama ambavyo tumewazoea daily, mtaona wakifanya mazoezi pamoja, vinyimbo vya hapa na pale, mambo yameharibika sana, kila mmoja yupo zake kimya. Na kama mnavyomjua Juma Lokole, hii kapo anaichukia kinoma noma. Kwa hiyo kwa upande wake hii ni good news na imemfurahisha kinoma noma. Lakini pia Harmonize katika juhudi za kupambana kumrudisha Kajala amemtafuta kinoma noma na ametumia watu wake wa karibu, na akaahidi baada tu ya Kajala kurejea kwake basi atampeleka Dubai vacation akale bata kwenye lile jengo refu zaidi ambalo wengi huenda kuenjoy, kutalii na kuuza sura. Sasa ndio wakati wake Kajala kwenda huko, kama atarudi na kufika kwa Makonde kiroho safi, alafu akaamua kusahau yale ambayo ameweza kuyaona kwenye simu ya Harmonize. Of course watu wanajiuliza vile ambavyo amepata tabu kumpata Kajala, amethubutu vipi kuweza kufanya hili ambalo amelifanya na mwisho wa siku kuharibu kile kilichopo kati yake na Kajala. Cause Kajala izeni fulani kama aliamua kuacha drama zote na kuamua kuseto kwa Harmonize, lakini Harmonize amechagua kumwacha Solemba tena kwa namna ambayo naweza kusema hakuitarajia kabisa. Sasa itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, ila tu nikuhakikishie kabisa mpenzi mtizamaji, nitakapojua kwamba kuna jambo lolote jipya limetokea, kwa haraka sana nakwambia nitarejea hapa ili nije nikujuze pia wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Sasa ili uwe wa kwanza kujua na kufahamu kila kitu, kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji sio chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika ukifanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tusisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa mimi sidhani kama kuna jambo lingine ambalo naweza kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.